Tunaenda kutembelea katika pango la Mangapwani, pango la Mize wa Mize. Tutapata kujua mambo mengi ambayo yanahusiana na pango hili na jina hili la Mize wa Mize, limetoka wapi, likawa vipi mpaka leo, hii tunakuja kuangalia historia hii ili na wewe upate ujue. Karibu ungana nami ili kujua historia hii.
Jina naitwa Maulid Omar Maulid, mzaliwa wa Mangapwani. Inabidi kwa tuanze asili ya neno Mangapwani. Unajua zamani ilikuwa tumetawaliwa na Wajerumani, Wareno ambao ni Portugal, alafu baadaye mwisho wakaja Waarabu Omani. Sasa tuangalie hawa Waarabu Omani ili tupate uhalisia wa neno hili Mangapwani. Unajua watoto wetu wazee wa Kiarabu walikuwa wanakaa kule kuna kwa mandhari ya pwani pwani au karibu na pwani pwani, lakini watoto wa Kiswahili au wazee wa Kiswahili wanakaa mazingira yale kule juu, kuna kule njia mbili kule, njia ilonda Bumbwini na ile njia ilopinda kuja na huku Mangapwani. Ushanifahamu? Sasa kama ni tahadhari tu ya wazee kwa watoto wao, kwa sababu unajua hawapendi kwenda skuli wala chuoni, yaani muda wote wanaogelea pwani, wanavua. Sasa itabidi wafanyaje? Watishwe angalau wapate kwenda skuli na chuoni. Ushanifahamu eh? Sasa kile kitisho ndio kikaona jina zima. Ushanifahamu eh? Musiende pwani, kuna wamanga pwani. Wakati kipindi hicho kuna biashara za utumwa tayari imeshamiri, au sio bwana? Sasa kile kitisho, msiende pwani, kuna wamanga pwani na kukuuzeni huko.
Mangapwani.
Ushanifahamu eh? Kwa ndio kabla jina zima Mangapwani.
Ya Mangapwani.
Ehe. Pango limejulikana mnamo karne ya 19. Karne hiyo ya 19 kuna mnyama anaitwa mbuzi waliingia, ambaye mmiliki wa mbuzi anaitwa Hemed bin Haris, lakini anawashughulikia wale mbuzi anaitwa Anon. Anon alikuja kuwafunga mbuzi katika mazingira haya karibu na hili pango, lakini alikuwa hajui kama pana pango hapa chini. Sasa kama unavyojua mbuzi huwezi ukawafunga wote, inabidi kuna wengine uwaachilie.
Tawachia.
Katika alioachiliwa kuna mmoja anakula kula majani, anakuja kuja na huko unaona kuna majani mazuri, anakuja kuikuta tayari kishatumbukia chini. Sasa naye kwa kuogopa adhabu au kipigo, ushanifahamu eh? Alipokuja kuwachukua, alipoona tayari mmoja hamuoni, kwa kuogopa adhabu au kipigo, akuja kuonekana labda kishamuuza ile mbuzi, itabidi kwanza amtafute yule alikuwa kapotea, ushanifahamu eh?
Amtafuta.
Kwa hiyo kamtafuta hakumuona, itabidi kawachukua wale aliowaona kwanza akawarudisha, ushanifahamu, kwenye sehemu ya kufugia, ushanifahamu eh?
Ndio.
Lakini tayari alipoona ukijafika jioni kwa kesi kubwa, akarudi tena huku na panga, akawa anafyeka kutafuta njia, kwa sababu kwa hata njia hamna huku, anafyeka huku anaita. Sasa kama unavyojua ukifyeka huku unaita na yule mbuzi huku chini kabati hajafa, akawa ile sauti ya mwenyewe anaisikia, kwa hiyo itabidi afanyaje?
Analia.
Alia. Au sio? Kwa hiyo kila akilia naye anakuja, hata kufika hapo anakuta tayari katumbukia huko chini. Kwa hiyo naye akaingia kwenda kumtoa, lakini kufika naye juu anamkuta tayari mguu anachechemea, ikawa kwamba huku juu mpaka kule chini ni mbali, kaumia mguu. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo amchukua akaenda nao mpaka alikuwa apeleka wale wa mwanzo kuna kwa banda la kufugia. Alipokuja mwenyewe Hemed bin Haris kuangalia mali yake jioni, anamkuta tayari mmoja anachechemea. Kwa hiyo akamuuliza akakutana na nini au kafanya nini mbuzi huyu? Ndo akaamba huyu kaingia ndani ya pango. Lakini hilo pango lilipoingia kule ndani, imekuona kuna wara mkubwa mkubwa. Kwa hiyo tayari na kipindi kile biashara ya utumwa Mkunazini Stone Town kule ishakataziwa kwamba hii biashara haramu kwa hapa Zanzibar hatuitaki tena.
Isifanyike.
Ushanifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo naye kwa kuona hivyo itabidi aje aliangalia ile pango ndani yake lina nini, kama litakuwa anaweza kuwekea watumwa wake awe anaweka. Ushanifahamu eh? Na ndo akaja kuliangalia akagundua kwamba lina njia kuu mbili, ambayo ya kwanza imeenda na huku matukia jua, huku hamna mwisho. Unaenda kwanza kupo juu sana, alafu kila ukienda linafanya kushuka shuka, unakuta kama mlima unapanda, alafu unaenda mbele kupeleka mkono hivi hupati tena. Ukifika tena mbele unakuta popo kama 1000 hivi. Alafu na ukifika tena mbele huko hakuna tena kusimama kwa sehemu kubwa sana, una crawl kama mwanajeshi, kipande kikubwa sana. Ukitoka hapo unasimama tena, kwa hiyo huko hakupatikani mwisho kwa sababu natural kwanza. Ushanifahamu eh?
Ndivyo.
Kwamba sehemu nyingine ziko juu, nyingine zipo chini.
Ipo chini.
Alafu kuna kila design ya hewa. Kuna gesi, kuna oxygen, kuna maji ya popo yale automatical yanavuke kali sana. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndo nakuta kama hivyo. Alafu na njia nyingine imeenda na huku ni sasa na mita 90 au mita 100, yani ni urefu wa kiwanja cha mpira goli hadi goli. Unapita chini kwa chini kifika kule kama unapandisha mlima, kumbe unatoka kwa huko. Ushanifahamu eh? Alafu mundani mna vyanzo vya maji, yani mna visima saba. Visima vinne vina maji safi tunakunywa mtani pia mabaya, kwa sababu haya hayana kemikali, au sio?
Ndivyo.
Alafu unakuta muda wote ya baridi.
Yako baridi.
Ya baridi.
Ushanifahamu eh?
Lakini inafaa kunywa.
Unakunywa
Yananywewa.
Ndio watu wanakunywa.
unavyotaka mwenyewe. Ushanifahamu eh? Alafu visima vitatu kama ana chumvi chumvi kidogo kwa mbali.
Tunasoma, tunasoma.
Lakini kuna sehemu nyingine kama kule wanakuta maeneo ya Matemo, sijui huko wapi, Pwani Mchangani huko mjini Kikwajuni, ushanifahamu eh? Wanakuwa wanakunywa, lakini haya yale pia ni chumvi kali, haya kidogo kama ni sukari tu fulani hivi.
Mpaka upeleleze kweli utajua kama haya ya chumvi.
Kama kwa mzee.
Ushanifahamu eh? Alafu pia ukisha kutembea huko, ukisha kufika hapo mbele hapo maji ya chumvi chumvi, kuna moja sehemu moja ipo duara kubwa ya maji mingi, wakakuwa usisharoa jasho mwili wako.
Maji ya eboa eboa ya Nungwi.
Hapo na tunakuruhusu unatoa ile jasho lako mwilini. Alafu na unaoga.
Kivipi?
Yaani kisha kumaliza kuoga hapo kidogo, unapandisha
Sasa kutoa jasho kama
Tumekuja na chupi za kuogea.
juu, unatoka zako nje kwa huko. Kwa hiyo kama kuna maswali mnaweza kuuliza ili tuanze safari yetu.
Okay. Nina maswali.